Simba ina asilimia kama 20 za ushindi katika 100. Ukiangalia wachezaji wetu wako slow sana wakiwa na mpira, hata wakipoteza mpira. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wa Yanga wanajituma, wana vijana wengi, wanakimbia muda mwingi, wana wachezaji hatari mwenye uwezo wa kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi namuona Yanga akishinda huu mchezo. Na sikufichi, hata msemaji wetu ashatoa point 3.
Uno.
Ali Ahmed Ali mwenyewe ametoa point 3 kwa Yanga kwamba ana wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye kasi, ana wachezaji wenye uwezo wa kukimbia. Mimi nadhani hii ni self defense Ahmed Ali amejiwekea kwamba ikitokea hata Simba ikafungwa atasikia si niliwaambia nyie. Wala
Ya mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga. Chome, wewe ni shabiki wa Simba, inaeleweka. Mchezo wenu dhidi ya Yanga, tathmini yako ipoje? Tuanzie hapo kwanza.
Kwa upande wangu jua huu mchezo utakuwa ni mchezo wenye upande mmoja. Kwa kuna upande mmoja utakuwa ni mchezo mgumu, kuna upande mwingine utakuwa ni mchezo mwepesi. Unajua watu wengi wamekuwa wana tabia ya kusema kwamba dabi haitabiliki. Lakini nikiangalia dabi ya msimu huu tayari utabiri uko wazi. Unajua watu wanaamini kwamba dabi inaongozwa na waganga, dabi inaongozwa na ushirikina na sio kiwango cha wachezaji. Lakini mimi nadhani msimu huu tayari hiyo imani inakuja kuvunjwa. Dabi ya msimu huu inaamuliwa na quality ya wachezaji. Wachezaji watakaokimbia zaidi uwanjani ndio watakaopata matokeo mazuri. Timu itakayokuwa imejiandaa vizuri ndo utapata matokeo. Na ukiangalia katika sekta ya maandalizi, naona kama The Young Africans wanazitaka sana hizi pointi 3. Kwa sababu ukiangalia hata kocha wao anawafuatilia Simba muda mrefu. Kuna madhaifu alipewa ya Simba, nadhani akaenda uwanjani kuthibitisha kwamba ni kweli kwamba uchochoro wa Simba ni ama backline wawili Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Kwa akawa anaenda kuthibitisha kwamba ni kweli au la. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mchezo wenye upande mmoja. Ya, kwa dabi kuna upande itakuwa ngumu, kuna upande itakuwa ni rahisi. Itakuwa ni tofauti na dabi nyingi ambazo watu wengi wamezizoea. Yeah.
Hatujakozoea Mchome ule, unaongea kichambuzi sana. Hebu tuambie timu yenu ina nafasi gani ya kushinda dhidi ya Yanga?
Simba ina asilimia kama 20 za ushindi katika 100. Ukiangalia wachezaji wetu wako slow sana wakiwa na mpira, hata wakipoteza mpira. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wa Yanga wanajituma, wana vijana wengi, wanakimbia muda mwingi, wana wachezaji hatari mwenye uwezo wa kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi namuona Yanga akishinda huu mchezo. Na sikufichi, hata msemaji wetu ashatoa point 3.
Uno.
Ali Ahmed Ali mwenyewe ametoa point 3 kwa Yanga kwamba ana wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye kasi, ana wachezaji wenye uwezo wa kukimbia. Mimi nadhani hii ni self defense Ahmed Ali amejiwekea kwamba ikitokea hata Simba ikafungwa atasikia si niliwaambia nyie, wale wachezaji wanakimbia sana, wana wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye kasi. Maana yake ni kwamba wachezaji wa Simba hawajitumi wakiwa uwanjani. Tafsiri ya msemaji wa Simba iko hivyo kwamba Yanga na wachezaji wanaokimbia, wenye kasi, wenye nguvu. Ina maana wachezaji wa Simba hawajitumi, wako slow sana. Kwa kutokana na uslow ule, mimi nadhani kwenye game ya Simba na Yanga, Yanga nampa asilimia kubwa sana za ushindi. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakikubali. Simba pale kuna watu watatu ambao wanachelewesha matokeo. Ni Kibu Denis, Chama na Saido. Hawa watu watatu watasababisha Simba ifungwe. Na ndo wachezaji wanaopelekea Simba kuchelewa kupata matokeo. Sema ndo vipenzi vya kocha, watafanyaje? Mimi nadhani kwamba kocha hii mechi ya dabi akitaka ashinde, hawa watu watatu wasianze. Saido asianze, Kibu asianze na Chama asianze. Aanzishe wachezaji wengine. Wale wachezaji wao ushakaliliwa. Ukimwangalia mfano mchezaji mmoja mmoja, Kibu Denis ana mechi 6 za NBC, hana goli hata moja. Ukiangalia Saido ana mechi 6, hana goli hata moja. Ukimwangalia Chama anavyocheza, sio Chama tuliyemzoea. Kwa hiyo mimi nadhani ili Simba ipate matokeo, iachane na hao wachezaji watatu, waanzishe kikosi kingine. Yeah.
Yanga kuna combination inaitwa MAP. Kuna Maxi, Aziz Ki na Pacome. Unaizungumziaje wewe kama shabiki?
Ile mapu bwana, ile ramani ni ngumu sana kuisoma kwa sababu wewe niambie Aziz Ki anacheza namba ngapi? Aziz Ki yuko kote. Ukimwangalia Maxi hajulikani yuko wapi. Ukimwangalia Pacome hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo mimi nadhani safu ya Simba ya ulinzi ina kazi kubwa. Mimi naamini katika wale watatu kuna wawili wana goli mbili mbili.
Ina maana goli 4 mnalofungwa.
Katika wale watatu Asa Max ana 2, Aziz Ki ana 2. Kwa hiyo game inawezekana ni 4-1 au 4-2.
Simba anafungwa 4-1 na Yanga.
Yaani Simba kuna zaidi ya goli 4 atapigwa pale, kwa sababu kama anaruhusu magoli hadi kwenye mechi ya Dar City, wewe unadhani akicheza na Yanga ataruhusu ngapi? Kwa hiyo mimi nadhani ile safu ya ulinzi wa Simba ifanye kazi kubwa kuzipunguza goli 7 kuja hadi 4. Kuna zaidi ya goli 7 katika ile dabi. Yanga ana hasira, Yanga inabidi aoneshe quality alionayo. Kuna quality kwa sababu Simba ashasema Yanga hii sio dabi, hii ni mechi, dabi yake ni Al Ahly. Kwa mimi nadhani Yanga ataenda kumuonesha kwamba amewekeza kiasi gani. Siku hiyo Aziz Ki atatamani aoneshe thamani yake. Kwa mimi naamini kuna goli nyingi sana Simba anafungwa.
Mchome wewe Simba, lakini kwa nini uipi nafasi timu yako?
Kwa sababu wachezaji wa Simba wanacheza sana na majukwaa, ile backline. Ukimwangalia kuanzia Inonga alivyoumia, alivyocheza Kennedy Juma, Simba hakuruhusu goli. Kipindi anacheza Kennedy Juma na Che Malone, Simba hakuruhusu goli. Alivyorudi Inonga, magoli yakaendelea. Kwa hiyo ina maana kama kwenye mechi ataanza Inonga na Che Malone pale nyuma, kuna goli nyingi na lazima wataanza hao. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wanashangilia mpaka sasa hivi ushindi.
Kwa ina maana defense ya Simba tatizo ni Inonga.
Tatizo ni Inonga wanacheza, sababu ukiangalia pale unajua Kennedy Juma hana mambo mengi. Sasa Inonga na Che Malone ni watu wanaogombania ufalme, wanagombania utawala, nani wa kumtuma mwenzake. Ukiangalia Simba magoli yanaofungwa, unaona mabeki wanakimbiza maforward. Yaani unajiuliza hapa beki ni nani, forward ni nani? Ushanielewa? Wote wako juu, wako mbele, tuseme wanaenda kushambulia. Kwa hiyo mimi nadhani ile mechi kama ataanza Inonga, aise, kutakuwa kuna goli nyingi sana za kufungwa.
Sije kawa una kisasi na Inonga, maana kuna siku aliumia ukasema oh kajinaniliu au Inonga umpendi bwana.
Inonga ni kutokana na mambo yake anayoyafanya. Sio kwamba mimi simpendi. Inonga ni mchezaji mzuri na ni beki mzuri. Sema wanapenda sana kucheza na majukwaa pale nyuma, anataka apige chenga, Che Malone anataka apige chenga. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani hizo tabia walizonazo zitaikosti timu tarehe 5. Mimi nawafungua hapa, nawafungulia kodi. Njia panda ya magoli kwa wale watu watatu pale nyuma. Shomari Kapombe, Che Malone na Inonga. Kama wanaweza kuwabadilisha, it's okay. Simba anaweza kupata hata suluhu siku hiyo.
Sawa, ukuta wa Simba ni mbovu, lakini Simba inaongoza, wana mchezo mmoja mkononi na wana point sawa na Yanga, kwamba wakishinda mchezo mmoja wanaongoza ligi.
Simba anaongoza ligi, lakini katika zile timu ambazo ziko top 7 Simba hajacheza hata na moja. Ukiangalia mshindi wa yeye wa kwanza, wa pili hajakutana naye, wa tatu hajakutana naye, wa nne hajakutana naye, wa tano hajakutana naye, wa sita kwenye msimamo wa ligi hajakutana naye, wa saba kwenye msimamo wa ligi hajakutana naye. Unaongoza ligi kwa kuwafunga wadhaifu. Subiri ukutane na hizi mechi za majiant. Ukiongoza ligi kwenye mechi hizo, mimi nitaitabiria Simba ubingwa. Lakini kwa mechi alizokutana nazo bado.
Kwa hiyo Simba alikuwa anashinda kwenye NBC, alikuwa anakutana na timu dhaifu.
Timu dhaifu zile. Si ukiangalia hata kwenye msimamo zinaonesha mpira takwimu haziongopi. Ukiangalia alizocheza nazo Mtibwa, Sui Kagera wako nafasi ya ngapi? Wako chini kabisa huko. Kwa ukiangalia hiyo IHF iko nafasi ya ngapi? Kwa mimi nadhani bado hajakutana na timu ngumu na bado anacheza nyumbani, hajaanza viwanja vya mkoani. Kwa mimi nadhani ana wakati mzuri wa kujiandaa kupambana na Yanga kutoka kama ataondoka nayo philosophy. Lakini mimi sidhani kama Yanga atakubali hizi point tatu aziangushe. Na mimi namuamini kabisa Yanga katika hii hapa. Kama kuna watu wa kubeti waingie tu mapema, wachukue pointi zao tatu za Yanga hizo, kama atapewa tatu au mbili, ukitia milioni una milioni 2, safi, siku imeenda vizuri. Yeah.
Golini pale aanze Ayubu, Ali au Abel.
Yaani wale magolikipa watatu wa Simba ni nyenzake na nyenzie, hamna afadhali wala ahueni. Yoyote atakayeanza atafungwa, wale wote ni wabovu. Golikipa wa Simba alikuwa ni Aishi Manula tu. Labda ukiniambia Aishi Manula yuko fit aanze Manula. Lakini hao wengine watakaoanza wanaruhusu sana magoli. Alisalimu dakaji wake ule ule anatembea ndani. Akipigwa anatembea ndani, akipigwa anatembea ndani. Haya, ukimwangalia ule Ayubu Lekledi haoni mbali, ukipiga mishuti ya mbali magoli. Kwa hiyo mimi naona hamna cha afadhali. Wale magolikipa ni wabovu na mechi ya tarehe 5 watafungwa magoli mengi. Kwa hiyo ni wenyewe wachague tu ni nani aanze kupunguza aibu basi.
Kitendo cha Moses Phiri kutopata nafasi kwenye klabu yenu ya Simba, na kuna tetesi zinasema kwamba ameandika barua ya kuomba kuondoka. Kuna shabiki mmoja wa Simba amesema hiyo kwamba alikuwa anaongea naye Moses Phiri mwenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba anashangaa kwa nini hapewi nafasi na haumwi, mpaka anafikia kitendo anafikiria kuandika barua kuondoka.
Tatizo la kocha Robertinho, anatamani kufufua vilivyokufa. Ukiangalia watu wanaojaribu kuwapa nafasi kubwa, anampa nafasi Boko tayari nani wanasema ni ungaunga.
Anampa Saido, tayari ni ungaunga. Saido ndo mchezaji anaongoza kupoteza mipira pale Simba, lakini kocha hiyo yeye anaona fresh. Kwa akiamua kuondoka, mimi nadhani ni fresh, ni mchezaji mzuri, na waombe Mungu sana akiondoka asiende Yanga. Yaani Yanga hii akiongezeka na Moses Phiri, naiona Yanga ikishiriki kombe la dunia la vilabu. Yaani wakijichanganya dirisha dogo, Moses Phiri akaenda Yanga wameisha. Kwa sababu gani? Mimi sioni sababu, yani sijaona pale mbele mchezaji mwenye kiwango cha kumweka benchi Moses Phiri, kwa sababu kila anapoingia anaonesha matokeo. Na nakwambia hii mechi ya dabi Robertinho hampangi.
Ah, wewe umejuaje?
Sasa sisi tunaona kwenye michezo muhimu. Mimi sidhani kama dabi ilikuwa muhimu kama haya mashindano ya Loisha ya AFL, African Football League, na hakumpanga. Sasa unadhani hii dabi itakuwa na muhimu kuliko yale? Hampangi, na asipompanga kitakachowakuta ni wao. Nawaambia tena, Simba ikifungwa maumivu mnapata nyie. Mimi sio mtu wa maumivu tena. Mimi ni mtu wa burudani. Akifunga Yanga, Simba akileta uzembe uzembe akatiwa magoli, mimi na enjoy. Yanga akitiwa magoli, mimi na enjoy. Mimi ni mtu wa burudani, sio mtu wa kuumia moyo tena.
Ahmed Ally ameingia kwenye mchezo wako, anacheza na biti lako.
Ahmed Ally nachokiongea ni cha ukweli. Ahmed Ally ashana hata na biti. Yanga ana balaa. Yaani Yanga na pale ni kwenye kamera. Niambie nyuma ya kamera anaisifia kiasi gani? Pale amejitahidi yani amejizuia hisia zake. Anasema Yanga jamani ana wachezaji wenye kasi, ana wachezaji wenye nguvu, wanajituma, wanamwagika jasho. Pale ni mbele ya kamera. Akikaa nyuma ya kamera utasikia Yanga anatufunga. Mimi nakwambia nyuma ya kamera anaongea Yanga anatufunga. Nyuma ya kamera anaongeaga mengi sana. Mimi sikufichi, sijaona timu ya kumzuia Yanga msimu huu. Na Ihefu kumfunga Yanga sio quality ya Ihefu. Ni uzembe tu kidogo ulitokea, wakapanga kikosi sio cha ushindi, ndio maana Ihefu alishinda. Lakini Yanga naamini tarehe 5 anahitaji hizi pointi 3, anaweka full mkoba na tunaadhibiwa kwa Mkapa.
Kuna namna yote ya kuwazuia Yanga siku hiyo msifungwe?
Njia yoyote ya kuzuia Yanga ni kutokuleta timu uwanjani. Njia pekee ya kumzuia Yanga tarehe 5 ni kutokuleta timu uwanjani. Ukileta timu uwanjani na maana umekubali kupigwa, na kipigo kitakuwa kikubwa sana. Wachezaji hawajitumi. Simba inakatika kuanzia kati kurudi nyuma, inakatika kuanzia kati kurudi mbele. Kwa hiyo ina maana ikipoteza mpira hawakabi, wanatembea 10. Nadhani kwa wachezaji wa Yanga walivyokuwa na spidi na hamu ya umaarufu, watawaadhibu sana. Mimi nadhani utawala wa Simba unaenda kufa tarehe 5. Yeah.
Kwamba